Karibu mpenzi mtazamaji wa Kivu Live TV. Kwa majina naitwa Simba Lambert. Hii ni kipindi kinaitwa Historia, na katika kipindi cha historia leo tuko na historia ya HOPITALI KILIBA CEPAC. Leo tunaanza na historia yetu sasa hapa ya HOPITALI KILIBA CEPAC. Twende ndani ili upate kupata historia ya hii hospitali kufika Kiliba na mpaka kwa gisi ipo ni nini mafaa ya hii hospitali hapa Kiliba. Karibu sana. Jamani.
Jambo ndugu.
Kwa majina naitwa Simba Lambert, ni mtangazaji wa Kivu Live. Tulikuwa tunapendezwa kupata historia kidogo ya Hopital General ya Kiliba. Ilianza mwaka gani, mwanzilisho wa hii hospitali na mpaka kuwa hospitali general, nini chanzo na mpaka kufikia hapa? Na mwanzo wa kila kitu nijitambulisha kwanza.
Ndiyo, asante.
Ndiyo.
Mimi kwa majina naitwa Imani Luhande Wari. Niko medecin na niko kiongozi wa hii structure kwa leo. Ni hivyo.
Karibu kutupatia historia kidogo Dr. Savile Madson wa hapa. Tunapenda tujue mengi sana kuhusu hii hospitali general hapa Kiliba.
Ndiyo, kwanza hii siyo hopital general. Hii ni centre hospitalier 8e CEPAC Kiliba, ndivyo inaitwa. Hii centre hospitalier imeanza hapa kama poste de sante mu miaka wa 1970. Mumwile mamiaka ndiyo hii hospitali imeanza, na hii hospitali ilifanya suite ya hospitali moja ambayo ilikuwa kwenye sikreri ya Kiliba. Kwa ile wakati mwa ile mamiaka vita ya Jean Schramme ikatuma watu wanasambalikana sana kule Ondes, ndio katoka wazo ya wamisionari wa Swede pamoja na representant legal wa CEPEZA kwa ile wakati, CEPAC kwa leo, bwana representant Rugita, wakapata wazo ya kuleta ile poste de sante hapa kwenye naikutana mwa hii nyumba unanikutamo, ili kuhudumia wagonjwa wa shida ndogo ndogo. Na ile wakati ilikuwa ikiongozwa na infirmier bwana Kaluku, na hata leo iko hai. Ile ndiyo uanzilishi wa hospitali. Sasa plus wakati nafika, plus fréquentation iliongezeka, plus wagonjwa walionekana, hadi mwaka wa 1994, kisha vita ya Rwanda, tukapokea daktari wa kwanza hapa hospitali, kapata daktari wa kwanza. Donc alikuwa jina Abimana, ule alikuwa refugee na akakuwa daktari wa kwanza, na ndivyo hospitali imeendelea. Sasa kufatana na magumu ya wanawake kwenda kuzala Lemera, unaona kwa ile mawakati kuzala, kutafuta kuzala kwenye security, wanawake walikuwa wanatoka huku kote Sange wapi, wanapanda Lemera. Ndio wakasema no, tufupishe magumu ya wanawake. Et vers les années 1998 wakakree maternité hapa, na ile wakati ikaitwa centre de santé de référence. Ule médecin akagombolewa na médecin wa Kikongomani wakati hali ya sécurité yao ilikuwa haiko tena, wakaenda. Na ile wakati docteur alikuwa akitumika Kasenga ku reboisement, alikuwa pia anatumika hapa, na ninawaza kama Dr. Nicolas Mihuhi ndiye alikuwa tena amefanya kazi hapa kwa ile wakati. Ndivyo hospitali imekomaa, wa médecin directeur wakapita wengi hapa, kisha Dr. Mihuhi kukakuya Dr. François ambaye ni MCD kwa leo Lemera, kisha Dr. François kukakuya Dr. Jean Paul ambaye ameenda amefanya spécialisation yake kwa gynécologie, hayarudi, lakini tunatajiria atarudi kama sécurité na kuwa na kisha Dr. Jean Paul, mimi ndimi médecin directeur. Na ndivyo kwa kifupi historique fupi ya centre hospitalier 8e CEPAC Kiliba.
Asante sana mganga, na tunafurahia kutupatia historia fupi ya hospitali. Tungeuliza na tungetaka kufahamu zaidi sana. Saizi mwanzo mlianza kama centre na saizi mshakuwa kituo kikubwa. Ni kipindi kigumu gani hasa mnakipitia kuwa hospitali kubwa ama kujipanua? Ni nini haswa inashindikana hapa ama inawezekana hapa?
Unajua, kwanza shida ni hali ya pato ya wagonjwa ambao tunatibu. Karibuni wote ni walimaji, inamaanisha hatuna wagonjwa wa commerçant hata kama ikikuwa commerce ni commerce ndogo ndogo. Hatuna watu wa maorganisation fulani wakiatibiwa. Sasa pato ni ndogo, na kwa kufuatana na pato ni ndogo, inabidi pia hospitali itie facture kufuatana na pato
Gisi ilivyo.
ya wateja wake, na ile pato ni ndogo sana. Hata vile kulipa ile kidogo ingali ngufu kwa population, ninakuwa shida kwa ajili ya kuendelea kwa hospitali. Ile ni shida.
Kama mnapambana na ugumu huo, hospitali inafaidika vipi kwa kuuza hivi matilio mengine, labda kulipa waganga, labda kuna kakitu kanakosekana, labda nyumba kuizitengeneza tena upya. Mnafaidika vipi wakati huku kabisa nyie kama waganga mpati ile pato kutoka kwa wateja wenu?
Bo ile ndogo ambao wanaleta tunafanya yale madogo, naona ni kwa ile pato yao ndogo tunapata sabuni yetu ndogo na ndogo. Pia tunafanya ukarabati wa hospitali, tunafanya projet mbalimbali za hospitali, ila ni kwa magumu mingi. Ni kwa sababu tu mshahara ya mtu ni siri, lakini ningekuambia mshahara ya waganga hapa, labda ungesikia huruma sana.
Asante sana na hongera sana kwanza kwa kufanya kazi ya jamii, maana mnajitolea kwa kiwango kikubwa sana kufanya kazi ya jamii. Hongera sana kabisa.
Asante.
Nimeona kabisa mko katika ukarabati mzuri na acha niwapongeze tena kwa hiyo ukarabati wenu.
Asante sana.
Labda tungesema ama tungekuuliza nini haswa hapa mnaona mnaweza mkakosa ama mkasema hichi kitu tunakitamani kiwepo, lakini kwa uwezo wetu kinashindikana, labda serikali ikasaidia kwa sababu ya wananchi.
Vitu vya kufanya ni vingi. Kwanza kuna vifaa vya kazi ambavyo hatuna kufanya. Kwa mfano radio leo ukivunjika hapa, ili tuhakikishe umevunjika namna gani, tunakutuma Uvira uende fanya radio. Ile ni mfano mojawapo ya shida za vifaa. Pia nyumba za kutia wagonjwa zimekuwa ndogo. Sasa nimezunguka wagonjwa, nyumba zimekuwa ndogo kufatana na wingi wa wagonjwa kwenye hospitali. Ile ni problemu ya pili.
Na problemu ya tatu, labda tungepata mfadhili kwa ajili ya dawa. Kwa leo dawa ni shida sana, na kwa kipekee tena kwa siku kama na hizi ambazo za magumu ya vita, ambako pia hospitali imekuwa kwenye gratuite ya maternite. Sasa vile vyote kama dawa haiko ni shida zaidi. Ile ni shida ambayo tunapata kwa leo.
Asante, asante, tumekusikia mwanzo mpaka mwisho na tunafika mwisho wa kipindi chetu cha historia. Tungependa kujua neno lako la mwisho ama nini hasa unaweza ambia watazamaji wetu, vile vile wagonjwa wa hapa Kiliba, Runingu, Sange na kuendelea.
Kwanza ni kuwashukuru ninyi ambao mmekuja kutusikiliza na kupata maoni.
Asante.
Kwa wagonjwa ni kuwaambia afya haina, donc comme wanasema Faransa, la santé n'a pas de prix, haina gharama. Inabidi kupigania afya sana, na kwa vile hospitali inapokea wagonjwa, inatibu, inatosha faktire kwa mwisho, ningewasihi wasigonjwe nyumbani. Unaposikia kitu kidogo hakiendeki, jiharakisha hapa kwa hospitali ukiyepata matunzo, utalipa polepole. Kawaida hospitali inakuwa na objectif moja kutunza, haina objectif ya pesa, kutunza. Neno la pili ni kuambia kwamba hata kama tunakosa vipimo fulani fulani, lakini vipimo vingi pia tunavyo tayari hapa. Wagonjwa watoke fasi zote, waganga wako hapa permanent, hospitali inafungula kila siku na kila saa. Hakuna siku takosa daktari, hakuna siku takosa mganga. Inabidi watu wakuje wapate ile wanaita matunzo ya kalite. Tunajua kwamba iko hapa, wasiogope facture.
Ndio.
Facture iko forfait kwa leo, iko ndogo. Kwa mfano hata kupasula hernie leo ni $35, kuzaa ni kwa bure, mtoto kutunziwa kama atiwi damu $25. Inamaanisha kama kwa leo taarifa iko nzuri sana, ili watu wakuje watibiwe.
Shuka sana. Asante sana daktari.
Tunashukuru ndugu yangu, asante sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante.
Ya consultation externe inamaanisha mgonjwa akifika hatapanga kwenye hospitali, anapokelewa na daktari huyu.
No. Kwanza na daktari, anaongea na daktari, akimaliza kuongea na daktari ndio mnajua nini cha kufanya.
Wewe
Asante sana kaka. Tunaweza tukaona maternity.
je,
Asante. Hapa njoo mapokezi.
mapokezi
Hapa nako
hapa ni sale ya triage. Mgonjwa akitoka nyumbani anafika kwanza humu, wanamkamata ile wanaita masini vito, kabla aende na daktari,
ndio. Yaani hapa ndio anaposha anzia, anatoka hapa ndio anafika kwa daktari.
anaanzia. Ndio,
Ama hapa ndio anaandikiwaga ile kitambulisho cha kwenda na daktari.
ndio.
Oh. Asante jambo mama.
Jambo.
Kwa majina naitwa nani? Kiransi.
Esperance Mawazo.
Na wewe ni kama nani hapa?
Mimi nikawa mganga ambaye nahusika na kupokea wagonjwa ambao wataonana na daktari, na mimi ni directrice de nursing adjointe.
Asante sana. Ndio. Okay, kama kisi mlivyoona hapa ndio sehemu ambapo wanaandikia kitambulisho cha kwenda kuonana na daktari, na daktari ndio anaandika majibu ya kurudi tena hapa ili aangalie jinsi gani atatunzwa. Sasa bado tunaendelea kufanya makaguzi ya kila jumba la waganga.
Hii ni toilette,
Maana akizaa ama ni mgonjwa lakini ana mimba, lazima
Tunaweza humu ndio tunaweza kumpangisha.
Lazima awe tofauti na wengine.
Ndio. Huyu nao nini sasa? Humu ni wakati mama amezaa kwenye kwa operation ndio tunamchunga humu.
Jambo.
Jambo.
Pole. Ndio.